الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على المبعوث رحمة للعالمين وحجة الله على الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, tunaendelea na tukiwa ndani ya mwezi wa Rajab. Leo mwezi ngapi? Mwezi tatu, eh? Naam. Haya, tupo ndani ya mwezi wa Rajab. Na mwezi wa Rajab min al-ashhuri al-hurum, ni katika miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu amejiwekea utaratibu wa kuumba, na katika vile anavyoviumba ana kawaida ya kuchagua. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako anachokiumba ni chochote anachokitaka, na katika hivyo alivyotaka kuviumba anachagua kipi akifanye kuwa bora, kipi asifanye kuwa bora. Ndio pale tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba watu wengi sana, lakini kamchagua Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kuwa ashrafal khalq, kuwa kiumbe bora kuliko viumbe vyote. Amewaumba malaika, lakini akamchagua Jibril kuwa ndiyo kiongozi wa malaika. Kwa hiyo rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako anachokiumba ni chochote anachokitaka na anachagua. Ma kana lahumul khiyara, katika uchaguzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi binadamu hatuna hiari, hatuna hiari. Na ndio maana mimi mara nyingi huwa nawaambia waache tabia hii baadhi ya watu, tabia ya kuwananga, tabia ya kuwasema vibaya watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Makana lahumul khiyara. Hivi kwa mfano mtoto wa nje ya ndoa angeambiwa wewe kabla ya kuja duniani, angepata nafasi katika ulimwengu wa roho, chagua wewe njia ya kuja duniani, angechagua kuja katika njia isiyokuwa ya halali? Asingechagua. Makosa yataendelea kuwa ni ya wazee wao kwa kitendo kile kibaya walichokifanya cha haramu, lakini yeye mtoto wa zinaa, mtoto wa nje ya ndoa, sawa sawa, hana nini? Hana makosa. Ma kana lahumul khiyara. Na kwa nini nimeona ni vizuri niugusie hata kidogo mwezi wa Rajab? Kwa sababu ya utukufu wake. Kwa sababu ya nini? Ya utukufu wake. Miezi iko 12, lakini miezi mitukufu mingapi? Katika hiyo minne kuna mwezi wa Rajab. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hiyo miezi minne kuna Dhulqaada, kuna Dhulhijja, alafu kuna Muharram, alafu kuna wa Rajab, Rajab Mudhar.
Alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab ambao upo kati ya Jumada ya mwisho na nini na mwezi wa Sha'ban, mwezi wa Rajab. Na kwa nini umeitwa ni mwezi wa Rajab, Rajab Mudhar? Kwa sababu kabila la Mudhar ndilo kabila ambalo lilikuwa likiheshimisha sana mwezi wa Rajab. Ilikuwa inafikia hatua mtu anaweza akakutana na mtu ambaye kamuua baba yake mzazi, kwa heshima ya mwezi wa Rajab, basi asimjibu majibu mabaya, asimfanyie kitendo chochote kibaya kwa sababu ya heshima ya mwezi wa Rajab. Na matendo tunayoyafanya yakiwa ya kheri yana thawabu, yakiwa ya shari yana nini? Yana dhambi. Ukubwa wa thawabu na ukubwa wa dhambi unategemea mambo matatu. Unategemea mambo mangapi? Jambo la kwanza, sharafu zamani, kwamba hilo jambo la kheri unalifanya wakati gani? Tunaambiwa atakayeswali swala ya faradhi ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawasawa ametekeleza faradhi ngapi? 70 nje ya Ramadhani. Na atakayeswali swala moja ya sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawasawa ametekeleza swala ya faradhi nje ya Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu ya sharafu zamani, ubora wa ule muda, ule wakati. Mtu akifanya amali katika Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, amali atakayoifanya ni bora kufanya ibada miaka 84 kasoro, 84 kasoro. Kwa nini amali yake imekuwa kubwa? Kaifanya katika Lailatul Qadri, katika usiku wa cheo. Na halikadhalika madhambi, hivi madhambi ambayo mtu anayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa na madhambi anayoyafanya nje ya Ramadhani, dhambi zake zile, malipo yake. Kwa hapa kuna kitu kinachoitwa sharafu zamani, ubora wa muda. Alafu ukubwa wa thawabu na ukubwa wa madhambi unategemea sharaful makani, ubora wa sehemu. Hiyo sehemu ambayo wewe unalifanya hilo jambo jema ni sehemu gani? Sawa sawa. Hivi anayeswali swala ya faradhi nyumbani na anayeswali swala ya faradhi msikitini wako sawa sawa? Anayeswali swala ya faradhi msikiti wa Ndugumbi na anayeswali swala ya faradhi msikiti wa Maka au msikiti wa Madina au Masjid al-Aqsa wako sawa sawa? Halikadhalika igeuze hiyo kinyume chake, anayefanya madhambi katika mahala patakatifu dhambi hiyo inakuwa kubwa sana. Mtu anayefanya zinaa msikitini, yani yeye gesti zote kazi yake, kaona pa kufanyia zinaa ni katika ofisi ya msikiti. Si tunaelewana bado? Huyu kosa lake, madhambi yake yanakuwa makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hilo alilolifanya amelifanyia wapi? Kafanya eneo innama ya'muru masajida Allah wa anna almasajida lillah, misikiti Mwenyezi Mungu kaiegemeza na yeye. We pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kapaegemeza na yeye ndio unaenda kufanyia madhambi. Kuna baadhi ya misikiti katika nchi, sihitaji nchi gani, katika ile nchi kuna kondomu zimekutwa msikitini, zimekutwa msikitini zikiwa na yale maji maji kabisa yale ya mwanaume msikitini. Kwa hiyo ubora wa amali ya kheri unakuwa maradufu kutokana na hiyo kheri unaenda kuifanyia wapi. Na shari madhambi yake yanakuwa makubwa, hiyo shari umeifanyia wapi? Kwa tumesoma mwanzo sharafu zaman, ubora wa muda, sharafu makan, ubora wa sehemu. Lakini dhambi inakuwa kubwa na amali inakuwa kubwa, inatokamana na wewe nani unayefanya. Wewe unaifanya ile dhambi, wewe ni nani? Sawa sawa. Mfano mdogo tu, mtu ambaye hajaoa bahati mbaya akateleza akazini, Sheria inasemaje? Apigwe fimbo ngapi? 100. Sawa sawa, awe binti awe nani, mwanaume, awe kijana wa kiume au kijana wa kike, kazini, bakora ngapi? Madam hajaolewa ama hajaoa. Lakini akioa au kuolewa, sheria inasemaje? Apigwe mawe. Wewe unaenda kuifanya ile dhambi, wewe nani? Sawa sawa. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia nyie sio kama wanawake wengine, man yati minkunna bifahishatin, atakapokuja mmoja wenu kafanya jambo baya, na Mwenyezi Mungu ametoa tu kama maelezo, lakini hatutarajii jambo baya kutoka kwa wake wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Yudhaaf laha aladhab dhifain, atakapofanya kosa yoyote katika nyie wake wa Mtume, basi adhabu yake atafanyiwa mara ngapi? Mara mbili. Kwa sababu gani adhabu yake ni mara mbili ukilinganisha na wengine? Kwa sababu yeye aliyefanya ile dhambi, yeye ni mtu mkubwa. Sawa sawa. Halikadhalika dhambi anayoifanya maamuma, mtu asiyejua, ni tofauti na dhambi anayefanya mtu ambaye anafanya nini? Anajua. Kwa mfano dhambi ya kiongozi wa dini ni mbaya, ni chafu, dhambi zake ni kubwa kweli kweli. Kwa sababu gani? Yeye ni nani? Yeye ni kiongozi wa dini. Na ndio maana kiongozi wa dini na mtu mwenye elimu akifanya kosa anaanza kuadhibiwa kabla ya kuadhibiwa wale wanaoabudu masanamu. Anaanza kuadhibiwa yeye, kwa sababu yeye hakustahili kufanya. Waliokuwa wanastahili kufanya na hawakuruhusiwa ni wengine, sio yeye. Yeye ni ramzu min rumuzi dini, ni ishara, ni nembo katika nembo za nini? Za dini. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mwezi wa Rajab huu ni mwezi wa kufunga, ni mwezi wa kufunga, na tumepokea kutoka kwa wazee wetu, basi hauna ndani ya mwezi wa Rajab usikose kufunga siku tatu tatu katika kila kumi. Katika kila kumi ufunge siku ngapi? Siku tatu. Kumi la mwanzo la Rajab siku tatu, kumi la pili, kumi linalofuata hauna ngapi? Sawa sawa. Abi Umama al-Bahili alionana na Mtume akampotea Mtume, wakapoteana. Akaja mwaka unaofuata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kumtazama hivi kamsahau, akamwambia Rasulullah, mimi ni fulani bana, tulionana mimi nawe mwaka uliopita. Sema, mbona umekonda sana? Mbona umekonda sana? Akamwambia Rasulullah, haipiti siku isipokuwa mimi huwa nafanya nini? Nafunga. Kwa maana mimi kila siku kula yangu nakula jioni baada ya jua kuzama. Mtume akamwambia, lima tuadhibu nafsaka, kwa nini unaiadhibu nafsi yako? Kwa nini unajiadhibu, unajipa wakati mgumu? Kwa nini? Katika kila mwezi funga siku moja. Haya, ya Rasulullah, mimi naweza niongeze, ongeza siku moja, ongeza siku moja. Mwisho Mtume akamwambia, sum minal hurumi watruk, hakikisha funga yako unafunga katika miezi mitukufu, unafunga katika miezi mitukufu. Na waman sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifa. Ukifunga siku moja, Mwenyezi Mungu anauweka mbali moto wa Jahannam na uso wako. Sasa siku moja. Sasa hiyo siku moja unaifunga ndani ya mwezi wa Rajab, umeona thawabu zake zilivyokuwa nyingi. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa kusoma Qur'an. Thawabu unazipata za Qur'ani nje ya mwezi wa Rajab ni tofauti na ndani ya Rajab. Ni mwezi wa kusoma Qur'an. Rajab ni mwezi wa kumtakia sana rehma Mtume Muhammad. Tumtakie sana rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ninarudia, Thawabu za kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi kuliko thawabu za kusoma Qur'an. Naeleweka? Naeleweka? Leo nimetoka msikiti mmoja, nilikuwa nimeenda kutoa khutba, nikazungumza haya maneno. Baada ya khutba, kuna mzee mmoja akaniambia, Sheikh, kabla hujaondoka, nimeshika maiki, maelezo baada ya khutba. Baada ya maelezo, Sheikh, kabla hujaondoka umenichanganya kidogo, kwamba inakuwaje kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna thawabu nyingi kuliko kusoma Qur'an. Sawa sawa. Afdalu dhikri, dhikri bora ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika upande wa ubora, maneno ya Mwenyezi Mungu ni bora. Kuna maneno bora kuliko maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa fadlu kalami llahi ala ghairihi ka fadli llahi ala khalqihi, ubora wa maneno ya Mwenyezi Mungu ukiulinganisha na maneno mengine ni sawasawa na ubora wa Mungu mwenyewe kwa viumbe vyake. Ndio ubora wa Qur'an. Na ndio maana zimekuja katika pokezi, atakayepewa ufahamu wa Qur'an. Kwa mfano kama mimi kiongozi wa dini, mwalimu wa dini, Mungu akanipa ufahamu wa Qur'an, kisha mimi nikajiona sina maana, mwingine ambaye labda akapewa pesa, kapewa umaarufu, nikamuona yeye wa maana kuliko mimi ambaye nina Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika riwaya baadhi ya masahaba, faqad istakhaffa bil Qur'an, huyo mtu kaidharau nini? Qur'an. Na ndio maana hata baadhi ya wasomi kipindi cha nyuma walikuwa wanakataa tuition. Walikuwa wanakataa nini? Malik ibn Anas aliitwa na mmoja kati ya wafalme maamiri kipindi kile watawala, aende nyumbani kumfundishia watoto wake. Sawa sawa. Akamwambia, innal ilma yu'ta ilaihi wala ya'ti, elimu ya dini hii inafatwa wala haimfuati mtu. Inafanya nini? Akawapeleka watoto wake, nendeni katika majlisi ya Al-Imam Malik. Walipofika pale, kwa kuwa wao ni watoto wa kiongozi, wanachelewa, alafu wanataka kukaa mbele. Wakifika watu wafanye nini? Wawafungulie njia, wapite bwana, wacheni wapite. Hapana. Al-Imam Malik akawaambia hapana, hapana, mtakaa huko huko, kama mmechelewa mtakaa huko walipoishia wenzenu. Na siku moja alikuja kiongozi mbele katika majlisi ya Imam Malik, kaja akamkuta imamu yuko pale anataka kutoa darsa, kaja akawaambia wale wasaidizi wake waje na kiti. Watu wote wamekaa chini, yeye kakaa kwenye kiti. Akaanza Imam Malik na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, sallallahu alaihi Muhammad, atakayekuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampandisha, anampandisha akhera. Anafanya nini? Anampandisha. Man tawadha, atakayekuwa nani? Yule, kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye ana dini, akawaambia jamani, hichi kitu kitoeni, mimi nitakaa chini kama walivyokaa watu wengine. Kwa kusikia hadithi moja tu ya nani? Ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hadha sha'nu shahri Rajab, hii ndiyo hali ya mwezi wa Rajab. Na ndani ya mwezi wa Rajab ilipatikana safari ya kumliwaza Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, baada ya kukataliwa na watu wa mji wake na kumpopoa mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipata safari ya kuliwazwa na Mwenyezi Mungu kwenda ila samawati ula, katika mbingu za juu, na kule ndipo ambapo alipewa nini? Swala ngapi? Swala tano. Sawa sawa. Na baadhi ya wasomi wanasema hata hii salatu ala nabi hii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, hii imetoka juu, hii imetoka wapi? Imechukuliwa kule kule. Imechukuliwa wapi? Kule kule. Qil, Katika maneno, katika pokezi, kuna pokezi hizo. Lakini mwezi wa Rajab ni mwezi wa kutoa sadaka, mwezi wa kutoa sadaka kwa wingi. Huu ndio mwezi wa kujiandaa na Ramadhani. Ramadhani utakiwa kujiandaa ukiwa ndani ya Ramadhani, utakiwa kujiandaa kabla ya Ramadhani. Nimetumia nafasi hii na muda huu kutekeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala linalosema wadhakiruhum biayamillah. Wakumbushe watu, Mtume anaambiwa wakumbushe watu masiku ya Mwenyezi Mungu. Na Rajab ni katika masiku ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tunatekeleza agizo hili kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume anasema ulamau ummati anbiyau bani Israil, wasomi wa umma wangu ni mitume wa wana wa Israeli. Sisi ndio wakina Musa, wakina Isa ndio wakina sisi. Sawa sawa? Naam. Tumeishia
Hujamaliza pale kwenye ubora wa kusoma Qur'ani na swalatu ala nabi, kwamba hii swala ya Mtume ikawa ina thawabu nyingi kuliko kusoma Qur'ani.
ubora. Ubora upo katika thawabu, haupo katika asili ya dhikri. Afdalu dhikri, maneno ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Lakini katika thawabu, swala ya Mtume ina thawabu nyingi kuliko kusoma nini? Qur'an. Ukisema alif unapata thawabu ngapi? 11. Unapata ngapi? Unapata ngapi? Shehe ngapi? Shehe wangu. Kila herufi unapata thawabu. Sawa sawa. Haya, tumwangalie Mtume Muhammad. Unapomswalia mara moja sallallahu, Mwenyezi Mungu anakutakia rehema we mara ngapi? Mara 10. Anayekutakia rehema we ni nani? Yaani we thawabu unapata na bado Mungu anakutakia nini? Tumeelewana bado? Lakini hiyo haitoshi. Anakusamehe madhambi mangapi? Anakunyanyua daraja ngapi kwa sala hiyo? Tunaelewana bado? Tunaelewana? Kwa hiyo ngapi hizo? Unaswaliwa Mwenyezi Mungu, na swala ya Mwenyezi Mungu kwako ni ifadhatu anwa'il karamat. Mwenyezi Mungu anakumiminia karama zake na fahati zake anakumiminia. Jambo dogo hilo, jambo dogo kwa swala hiyo ya nani? Ya Mtume Muhammad. Na siku nyingine nitawafundisha ile swala aliyokuwa akileta al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah, akapata jazaa kubwa ambayo walipata maswahaba wachache kipindi cha Mtume Muhammad. Wengine waliomba lakini Mtume aliwakatalia. Aliipata al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah. Swala hiyo nitakuja kuwafundisha. Sawa sawa? Naam. Tumeelewana shekhe? Inshallah. Alhamdulillah. Tumeishia katika mlango wa udhu, babul wudhu, mlango unaotufundisha namna ya kutawadha. Na unaweza ukasikia neno alwudhu au neno alwadhu. Alwudhu ndiyo kutawadha, udhu. Lakini ukisikia wadhu sio udhu. Wadhu maana yake ni yale maji ya kutawadhia. Wudhu ndio huu udhu, sawa sawa. Wadhu ni maji ya kutawadhia. Tumeelewana? Naam. Na udhu una fadhila nyingi mno. Udhu una fadhila nyingi mno. Miongoni mwa fadhila za udhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alwudhu shatrul iman, udhu ndiyo nusu ya nini? Ya iman. Udhu ni nusu ya iman. Tumeelewana? Na hapa kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, Al-iman hapa, imani kwamba udhu ni nusu ya imani, maana yake ni kwamba udhu ni nusu ya sala. Al-iman, imani kwa maana ya nini? Ya sala. Maana yake asiyokuwa na sala imani yake ina nini? Imani yake ni ya majaka majaka. Ndio maana pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, amesemaje? Tofauti kati yetu sisi na wasiomwamini Mwenyezi Mungu ni nini? Ni swala. Sawa sawa, eh? Atakayeiacha swala atakuwa amefanya nini? Kaibomoa dini. Ndio hapa Mtume anaposema alwudhu shatrul iman, udhu ni nusu ya iman, kwa maana ya udhu ni nusu ya sala, kwa sababu neno imani ndani ya Qur'an limekuja pia kwa maana ya swala. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kupotezea swala zenu. Lakini neno lilotumika hapa ni nini? Imani. Ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha binnasi la raufur rahim, kwamba hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kupotezea swala zenu mlizokuwa mnaziswali kabla ya kubadilishwa kibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Al-Kaaba. Msione labda zile swala mlizokuwa mnaziswali kipindi hichi Mwenyezi Mungu hatokuja kuzilipa. Hapana. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzipuuza imani zenu, kwa maana ni mwenye kuzipuuza swala zenu. Kwa tunaposema alwudhu shatrul iman, tunaweza kusema udhu ni shatru salah, nusu nzima ya swala ipo katika nini? Katika udhu, na nusu nyingine ipo katika mambo mengine baada ya nini? Ya udhu, kwenye nia, kwenye takbira, kwenye kusoma, kwenye kurukuu, kusujudu, kukaa tahiyat. Nusu nyingine imefanya nini? Imebaki huko. Tumeelewana au bado? Tumeelewana? Naam, hiyo ni tafsiri mojawapo ambayo tunayoweza kufanya nini? Sawa sawa, eh? Naam. Na kwa nini imepewa uzito huo? Hivi mtu kama amwamini Mwenyezi Mungu hana imani ya kweli, sawa sawa, anaweza akachukua udhu? Anaweza kuchukua udhu? Hawezi. Sawa sawa. Lakini udhu ni katika mambo ambayo yanaitwa al-amanat, yapo katika moyo wa mtu. Hivi mtu hapa akiswali bila udhu, wewe unaweza ukamjua? Kaswali mtu bila udhu, unamjua? Imamu anaweza akakuswalisha hapa bila udhu na wewe usifanye nini? Sijui. Kwa yale ni katika minal amanat, katika mambo ambayo mtu anaona kabisa hapa nikiswali bila udhu Mungu ananiona, swala yangu sio batil, swala yangu ni batil, lazima nitawadhe ili swala yangu iwe nini? Sahihi. Kwa yeye mwenyewe anaenda kufanya nini? Ndio maana Mtume akasema alwudhu shatru al-iman, udhu ni nusu ya iman, kwa maana ya udhu ni nusu ya sala. Tumeelewana? Tumeelewana jamani, eh? Naam. Lakini zimekuja athari mbalimbali zinazoonyesha fadhila za udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma minkum min ahadin yatawadda fayusbighu alwudhu, hakuna yoyote katika nyinyi atatawadha alafu ule udhu akaukamilisha, thumma yaqul, kisha huyo mtu akasema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya. Ukishatawadha ukasema maneno haya, milango yote ya pepo nane Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anakufungulia. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia katika mlango wowote anaotaka. Lakini baada ya kutawadha useme ashhadu an la ilaha illa Allah Wahdahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu. Na katika riwaya nyingine katika Sunan, katika kitabu cha al-Imam At-Tirmidhi alayhi rahmatullah, imeongezwa pale kwamba Allahumma ja'alni mina at-tawwabin waj'alni mina al-mutatahhirin waj'alni min ibadika. Mwenyezi Mungu nijalie mimi ni katika wanaotubia, nijalie mimi ni katika watu wanaojitakasa. Ukazungumza haya maneno baada ya udhu, Mwenyezi Mungu anakufungulia milango yake ya nini? Ya pepo. Sasa leo kuna watu wengi tunatawadha, baada ya kutawadha haya maneno hatufanye nini? Hatuyasemi. Tunajikosesa sisi wenye fadhila. Na ndio maana Mtume akasema kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule atakaye kataa. Sasa wewe unaambiwa tawadha, kamilisha ule udhu. Ukishaukamilisha sema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni. Mwenyezi Mungu anakufungulia milango yake ya pepo. Lakini tunafanya Hatufanyi. Yaani pepo tunaiacha hapa hapa. Yaani pepo tunayo, lakini yani hatuipambanii, hatuipiganii. Na kuipigania kwake ni maneno machache, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Allahumma ja'alni min at-tawwabin. Na yote haya yanakusaidia wewe, wala Mwenyezi Mungu hayamsaidii, yeye anakusaidia wewe. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana? Lakini katika fadhila nyingine za udhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tahiru hadhihi al-ajsada tahharakumullah, viwiliwili vyenu visafisheni, Mwenyezi Mungu akusafisheni. Yaani ukichukua udhu ukiwa na kawaida ya kujitaharisha, una dua ya Mtume. Mtume katuombea taharakumullah, Mwenyezi Mungu azidi kukusafisheni. Una dua ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema fa innahu, hakika ilivyo, laisa min abdin, hakuna mja yoyote, yabitu tahiran, atalala hali ya kuwa ana udhu wake, illa bata ma'ahu fi shi'arihi malakun la yanqalibu sa'atan min al-layli illa qala allahumma ghafir li 'abdika fa innahu bata tahiran. Kuna malaika ukilala na udhu anakuombea dua, Mwenyezi Mungu msamehe mja wako. Wewe ukigeuka usiku katika njozi zako kulia, umegeuka umelala chali, kuna malaika anakuombea dua. Wewe unataka nini sasa? Sisi tunaelewana bado? Kinachomfanya malaika akuombee wewe dua nini? Malaika anamwambia Mwenyezi Mungu fa innahu bata tahiran, ya Rabbi, mja wako kilichonifanya nimuombee dua kalala hali ya kuwa yupo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tusilale bila kuwa na udhu. Kuanzia leo tuazimie, tukilala tuhakikishe kuwa tunalala na nini? Na udhu, ili tupate dua za malaika. Hivi wewe unalala na udhu, malaika anakuombea dua, pilot atakukandakanda usiku, atakukindakinda usiku, atakukindakinda? Hawezi kukindakinda mwanga, hawezi kukindakinda. Dawa ya mwanga ni udhu. Sallu ala nabii Muhammad. Haiwezekani malaika anakuombea wewe dua, mwanga afanye nini? Akukindekinde usiku uamke aliyakuwa umechoka. Hapana, wewe una dua ya malaika, na dua ya malaika ni mustajab. Dua ya malaika inakubalika moja kwa moja, inapazia dua ya malaika. Haina tena, unaomba msamaha yale majanga yako yote ya mchana, Mwenyezi Mungu akusamehe kwa udhu tu. Kwa nini? Allahumma ghafir lahu, Mwenyezi Mungu msamehe mja wako, fa innahu bata tahiran, kalala hali ya kuwa na nini? Ana udhu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe jamani. Sawa sawa eh? Sawa sawa. Fadhila zipo nyingi sana. Naam.
Tunakumbatia udhu vizuri ili wake zetu
Aha. Anauliza swali kwamba sasa tuna wake zetu mambo yanakuwaje jamani? Shekhe, shida iko wapi?
Na tunashauriwa baada ya raundi moja tukaoge, si ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baada ya raundi ya kwanza unaenda kupata nini? Unaenda kuoga. Ukioga katika sunan za kuoga janaba, katika zile sunna za kuoga janaba ni kuchukua udhu, ipo au haipo? Ipo. Katika sunna za kuoga janaba mtu anatakiwa achukue nini? Na ndio maana hata maiti tunapoenda kumkosha, baada ya kumkosha ile na nini, anaogeshwa, anachukulishwa udhu, alafu anaogeshwa nini? Anaogeshwa nini? Josho lile, kama ambavyo mtu mwenye janaba anafanya nini? Anaoga, anamwagiwa maji mwili mzima, kuhakikisha kila eneo maji yamefanya nini? Yameenea. Shekhe, wewe fanya mambo yako na mkeo, ukishamaliza nenda kaoge, ule utaratibu wa kuoga ufuate, chukua udhu. Fa innahu bata tahiran, hakika mja wako yukalala hali ya kuwa na nini? Na udhu. Na kama maji yanakupa tabu ya baridi, shekhe, sasa hivi ulimwengu wa kidijitali siku hizi Kuna zile hita zile, kuna yale mabirika, si ndio? Unaweka maji yako mule taratibu. Na ndo maana Mtume anatuambia tutafute hela, kwa sababu vyoo vya siku hizi, yani kuna sehemu tu unabonyeza pale yanajiregulate yale maji. Unataka maji ya kiwango gani, joto kiwango gani? Sasa jamani, na Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atupe uwezo wa kuyafikia hayo. Tumeelewana jamani? Naam. Hadithi nyingine iliyopokelewa na Abu Huraira kuhusiana na fadhila za kuchukua udhu. Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahadakum idha tawaddaa, hakika mmoja wenu atakapotawadha, fa ahsana alwudhu, alafu ule udhu akaufanya vizuri. Sawa sawa, yani unachukua udhu, sio tena unachukua udhu huku unamkumbuka Pacome. Sawa sawa, tunaliona bado akili yako iwe katika nini? Katika udhu. Atakapotawadha mmoja wenu, alafu ule udhu akauchukua vizuri kwa mujibu wa maelekezo tuliyoyatoa, thumma ata almasjid, kisha akaelekea msikitini, la yanhazuhu illa salat, hakuna kitakachomtoa msikitini, hakuna kilichompeleka msikitini wala kitakachomtoa msikitini isipokuwa ni nini? Ni nini? Ni swala. Lam yakhtu khutwatan, hatotembea hata hatua moja, illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla biha daraja, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamnyanyua kwa hatua moja nini? Daraja moja. Wa hatta anhu biha khati'atan, na atamfutia kwa kila hatua moja kosa hilo moja. Na hapa tunapata ibra jamani, udhu, mahala pa kuchukulia udhu ni nyumbani. Mahala pa kuchukulia udhu ni wapi? Ili tupate thawabu nyingi zaidi, udhu tuuchukulie wapi? Kila hatua unayotembea kutoka nyumbani kuja msikitini, Mwenyezi Mungu anakupandisha nini? Na anakufutia nini? Dhambi. Kwa hili unaona kabisa hata matumizi ya msikitini yatapungua. Ndivyo sivyo? Matumizi ya msikitini yatapungua, atapungua? Atapungua. Mambo ya kutumia umeme mwingi pia yatapungua, kuwasha mota kwa ajili ya kupandisha maji yatakuwepo hayo kila mara. Umeme utakaokuwa tunautumia kwa ajili ya mikrofoni na taa na feni, kwa kupandishia maji wa umeme hatununui, kwa sababu watu wanafanya nini? Wanachukua udhu. Na kuna watu nyumbani hawachukui udhu, wanaona tabu kutumia maji yao nyumbani, wanakuja kutumia msikitini. Sawa sawa, toeni sadaka za kununulia umeme. Sallu ala alhabibi Muhammad. Mtu nyumbani achukui udhu, anachukulia msikitini, na akiambiwa atoe sadaka ya kununua umeme afanye nini? Waislamu sie. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sawa sawa. Kwa hiyo udhu ni moja ya njia itakayokupandisha daraja, na kuchukua udhu nyumbani ukawa unatembea unakuja msikitini ni katika mambo ambayo yatakufutia nini? Madhambi. Nimeeleweka au bado hapo? Nimeeleweka? Fadhila za udhu zimeeleweka. Leo tusome hadithi moja. Leo tusome hadithi moja katika mlango wa udhu.
Hadithi moja katika mlango wa udhu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuwie radhi. An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, annahu qala, ni kwamba Mtume amesema, laula an ashuqa ala ummati, lau kama sio mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam kuona tabu, kuona nitaupa tabu umma wangu, la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu, ningeuamrisha umma wangu ujitengenezee culture, utamaduni wa kupiga mswaki kila muda ambapo wanapotaka kuchukua udhu. Maana yake hapa Mtume hakuamrisha, kama sio yeye kuona atatupa tabu sisi, angetuamrisha kila tunapochukua udhu, kabla ya kuchukua udhu tufanye nini? Tupige nini? Mswaki. Mbona Uislamu ulivyokuwa mtamu, kwa msafi. Na masahaba wa Mtume Muhammad kwa kitendo tu cha Mtume kuzungumza maneno haya hawakusubiria Mtume awaamrishe moja kwa moja. Kumbe Mtume katika dhamira yake alikuwa anatamani kutuamrisha sisi tupige mswaki katika kila udhu. Kila tunapotaka kuchukua udhu tupige nini? Mswaki. Walikuwa kila wanapotaka kuchukua udhu wanafanya nini? Sallallahu alaihi Muhammad. Mimi na wewe mswaki wetu wa mara moja ukishamka asubuhi ndio imetoka hiyo. Ndio imefanya nini? Mtume anatuambia kama sio kuwaonea tabu, na Mtume anatupenda. Mtume anafanya nini? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi, yanayokusumbueni yote yanampa tabu Mtume Muhammad. Anaona atawapa tabu kufanya nini? Lakini masahaba wa kuangalia, hapana, Mtume ndo mapenzi yake hayo. Sisi tunapiga mswaki kila tunapoenda kuchukua udhu, tunapiga mswaki. Leo mtu toka alivyopiga mswaki asubuhi kaenda ofisini kwake mpaka anarudi anataka kukutana na mke wake, kinywa kiko vile vile toka alivyokipiga mswaki asubuhi. Mtume anasema kama ingekuwa ridhaa yangu mimi na kama sio kuwaonea tabu nyie, nilikuwa nataka kila udhu mnapochukua udhu pigeni mswaki. Sallallahu alaihi Muhammad. Alislamu nadhifun tanadhaf, Uislamu ni safi. Akhrajahu Malik, hadithi hii ameandika al-Imam Malik wa Ahmad na al-Imam Ahmad wa Nasai, al-Imam Nasai wa sahahahu Ibn Khuzaima, na al-Imam Ibn Khuzaima yeye amesema hadithi hii ni sahihi. Wa dhakarahu al-Bukhari ta'liqan. Hapa kuna kitu kinachoitwa al-hadithul muallaq. Al-hadith al-muallaq. Al-hadithul muallaq ni ile hadithi ambayo ameanguka katika ule mnyororo wa wapokezi, mpokezi mmoja au zaidi. Sawa sawa, kwamba pengine hadithi ina wapokezi watano, katika wale watano kuna wawili hawajatajwa au wameanguka. Sawa sawa, hii hadithi inaitwa hadithu muallaq, hadithi ambayo imetungikwa, alhadithu muallaq. Natumia lugha nyepesi kama ilivyo katika talaka, kuna talaka inayoitwa at-talaqul muallaq, talaka ya kutungika. Ukiingia saluni ile umeachika. Na wasomi wanasema talaka ya kutungika, mtu akisema la taraju ala, haina kusema kwamba nabadilisha kauli natengua. Tunaelewana bado? Baadhi ya wasomi wanasema talaka ya kutungika, mtu akisema haina msalie mtume, haina kusema kwamba natengua. Ukisema ukiingia ile saluni umeachika. Mkeo akiingia ile saluni kafanya nini? Kaachika. Na ndio maana tunaambiwa sio vizuri kutamka, tamka kidogo tu talaka, kidogo talaka, haifai. Abghadul halali inda Allahi at-talaq, halali anayoichukia sana Mwenyezi Mungu ni nini? Sheikh, muda wa adhana umefika. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mswaki tunapokuja kuchukua udhu au tunapochukua udhu katika majumba yetu, kwanza tuanze na nini?
Sawa sawa. Naam. Na ukitoa hadithi hii, zipo hadithi nyingi zinazosisitiza watu kupiga mswaki. Kuna hadithi inayosema tasawaku fa inna siwak matharatun lilfami, pigeni mswaki, kwani kupiga mswaki ni jambo ambalo linasafisha kinywa na lenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuacha Jibril kuwa ananihusia kuhusiana na kupiga mswaki, nikawa napiga mswaki mpaka utafikiri nataka kuondoa nini meno katika kinywa changu kwa sababu ya kupiga nini mswaki. Hii ni sunnatu mahjura, ni sunna ambayo imetelekezwa, imepotezewa hivi sasa. Sawa sawa. Na wayashtaddu istihbabuhu fi khamsati awqati, na kupiga mswaki kumesuniwa sana, kumefanywa kuwa ni mustahab sana, kunapendeza sana katika nyakati tano. Kupiga mswaki kunapendeza na kumesisitizwa, kumekokotezwa katika nyakati tano. Ahaduha, sehemu ya kwanza ambapo mswaki, kupiga mswaki kumekokotezwa, inda sala, wakati wa nini? Nataka kuswali. Mtu anataka kuswali kwanza, mtu umetoka kula pilau lako na kachumbari na vitunguu maji, mdomo unanuka vitunguu maji, unaenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, mdomo unanuka vitunguu maji. Sawa sawa kweli? Unazungumza na Malikal Mulk, hiyo biashara yako yeye ndiye aliyeiumba, yeye ndo anayecontrol biashara yako, unaenda kuzungumza naye unanuka vitunguu maji. Inaingia akilini kweli? Yaani kuna vitu vingine, mimi kuna baadhi ya mambo nayazungumza, ndiyo tuna ruhusa, lakini adabu inakataa. Mtu unakutana na Mwenyezi Mungu, unaswali na msuli na singlendi. Ndiyo nyie mnasema watu wa stara, stara imekamilika, kitovu akionekani. Hivi kweli wewe unaweza ukaongea na kiongozi umevaa singlendi na msuli eh? She, sawa sawa. Kuna mambo ndiyo ruhusa ipo kwamba auratu rajul ma baina surati rukba, aibu ama maungo ya siri ya mwanaume ni kati ya kitovu na magoti. Sawa sawa. Sasa ndio ufunike tu magoti na kitovu, Allahu akbar. Na nguo nzuri unazo, ukitaka kwenda kwenye safari yako unavaa nguo nzuri unaenda. Kwa Mungu ndio singlendi tu na nini? Sio tunaelewana au bado? Tunaelewana? Kuna vitu yani mtu mwenye adabu avifanyi hata kama karuhusiwa. Sawa sawa. Sasa tu umeruhusiwa tu bwana, wewe ingia tu muda wote ndani, labda wazee wako bwana, wewe pita tu bwana. Lakini adabu inataka ukifika katika chumba cha wazee wako ufanye nini? Fanya nini kwanza? Ubishe hodi kwanza. Ubishe nini? Hodi, uruhusiwe ndio ufanye nini? Ukiona mzee wako amekaa kimya, usichukulie kwamba pengine kalala, ngoja niingie nikamwamshe. Wewe ukiona kimya unajua labda mzee kafanya nini? Kapumzika, mwache apumzike. Wewe ukafanya, kishaamka utafanya nini? Utaenda kuongea naye. Ndio kama yule jamaa katika wale watu watatu wale, watu wa pangoni, wakati wanamuomba Mwenyezi Mungu kuhusiana kwa kutumia matendo yao mema walioyafanya. Mmoja alimuomba Mwenyezi Mungu kupitia nini? Wema wake kwa wazee wake. Akamwambia, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazee wawili watu wazima, na mimi nilikuwa siwatangulizi, sitangulizi familia yangu, si mtumishi wangu, si mke wangu, si watoto wangu, kabla ya kuwatanguliza wazee wangu. Kuna siku nilienda katika kazi zangu za ufugaji, nikapata maziwa, nikarudi nimechelewa, nikawakuta wazee wangu wamefanya nini? Wamelala. Nikakaa pale mlangoni, sikuwaamsha mpaka walipoamka asubuhi, wakaamka ndio nikawapa yale maziwa, walipokunywa ndio yaliyobakia nikaenda kumpa mke wangu, mwanangu na mtumishi wangu. Mwenyezi Mungu, kama lile nilikuwa nimelifanya kwa ajili yako na kutafuta radhi zako ya Rabbi, fafarij anna ma nahnu fihi, Haya majanga alotukuta, haya pango hili limeziba, alitaki sisi tutoke. Mwenyezi Mungu basi tuondoshe katika zahma hii. Ile pango likajifungua. Ndivyo sivyo? Hakumwamsha mzazi wake wakati amefanya nini? Amelala. Sisi mtu ataingia ndio utamkuta mzee wako pengine ataja la haula la wala quwa. Sawa sawa. Kwa hiyo adabu kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo sitara kati ya kitovu na magoti, lakini adabu kwa Mwenyezi Mungu. Vaa nguo nzuri, nukia. Sawa sawa. Naam, hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tusome zile sura tulizojiwekea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah.